Ndio Stars huwa inatuangusha. Na jana Mabena alizungumza kwamba anapata mashaka kutokana na namna ambavyo tunakuwa tunacheza zile mechi ambazo kwa jicho la nyama zinaonekana kuwa ni nyepesi, akitolea mfano pia mechi ya Ethiopia ambao Watanzania wengi walikuwa na matumaini kwamba inawezekana Stars akashinda kwa namna moja ama nyingine, na jana ilikuwa ni safari ya kufufua matumaini kuelekea kwenye kuzitafuta zile nafasi nne. Isivyo bahati, Stars wakapoteza kwa goli 1-0, matokeo ambayo unaweza kusema kwa namna ambavyo wamecheza tulistahili kuyapata.
Yani pale huhitaji muujiza useme bwana pale labda kwa yani kuna ile ambayo unakuta hata mashabiki huku wanaridhika kwamba umefungwa ndio, lakini mashabiki wanakubali kwamba ni kweli vijana mmepambana.
Tulikosa bahati hapana, hatuwadai.
Yani licha kwamba mmefungwa ila mmepambana, lakini hicho kwa siku ya jana hukioni. Yani unaona kabisa, unatafakari, unawaza hivi mpinzani anacheza mpira mgumu ama sisi ndo tunaocheza mpira mgumu? Kwa hiyo mazingira ni mengi kwenye timu yetu ya taifa. Unaweza ukaangusha lawama kwa mwalimu, lakini unakuta hata aje mwalimu gani, kama wachezaji watakuwa wanajitoa kwa kiwango hiki katika mechi hizi mbili, mimi nafikiri tunaweza tukaangusha lawama kwa kila aina ya kocha ambaye ataletwa, lakini tusipate mwafaka kwamba changamoto iko sehemu gani. Kwa hiyo lazima kama taifa tuangalie njia bora ya kutengeneza timu ya taifa, isionekane tunagusa hapa tunaacha, tunaona hapatoi, tunaacha hiyo njia, tunaingia kwingine. Hasa ukiwa unagusagusa kila eneo ni kama unakuwa unatapatapa. Sasa kutapatapa huwezi ukaja kupata mafanikio makubwa, utapata mafanikio ya muda mfupi, baada ya hapo unapoteana. Kwa hiyo kama taifa tuendelee tu kwenye hii grassroots, vijana wako wengi mitaani, tuingie huko, tuweke mikakati thabiti kwamba kama umri chini ya miaka 15 ionekane kweli 15, ligi ya vijana kweli chini ya miaka 20 kuwe kuna miaka 20 kule.